Bwana Mbongo, mambo vipi bwana?
Bwana fresh ndugu yangu, kama kawaida mwana.
Bwana, kama kawaida unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi zaidi ya sana ndugu yangu.
Bwana, Taifa Stars Jumanne tunacheza na timu ya taifa ya Guinea pale nchini Ivory Coast. Guinea jana kalala kapoteza mbele ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale Kongo. Kwa sisi tulitoa suluhu dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Kwa Tanzania mechi hii hapo unaionaje bwana?
Kwanza kwa mujibu wa mechi yetu ya kwanza dhidi ya Ethiopia, namna tulivyocheza nimeitazama kwa umakini sana, lakini na mechi yao hawa wapinzani wetu ambao tutacheza nao Jumanne pia nimeangalia kwa umakini sana. Light kama wachezaji wetu wataungana, watajitoa, watajipapatua kwelikweli kuitetea bendera ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwezekano upo wa kupata pointi 3 kule Ivory Coast. Lakini mimi binafsi kama huu ni ushauri wangu, unaweza ukachukuliwa ama usichukuliwe. Unajua kikosi chetu ni kizuri, tuna wachezaji wazuri na vijana, lakini kwa umuhimu wa haya mashindano na kwa umuhimu wa sisi kutokana 2027 nadhani unafahamu tutaandaa nini?
AFCON.
AFCON ndani ya wapi? Ya taifa letu ama nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi kwetu haya ni mashindano muhimu kweli kweli. Kwa namna tulivyocheza mechi yetu ya kwanza, naona kuna uhitaji mkubwa sana wa mabadiliko kwenye kikosi chetu. Mfano, madhaifu yameonekana katika umaliziaji. Kama kuna uwezekano wale wale wachezaji wapewe visomo vya kutosha kabisa vya kuonyesha ushindani wa kweli kuitetea taifa letu. Ama kama kuna uwezekano basi waitwe baadhi ya wachezaji ambao hawakuitwa kuitumikia nafasi hizi, mfano Simon Msuva, Mbwana Samatta na hata Awesu Awesu anakava katika kile kikosi kuelekea kwenye michuano hii.
Bwana sawa, kocha ameonekana kuwa mzito kwenye kufanya maamuzi. Mfano sabu imekuwa ni changamoto kufanya sabu, lakini pia wachezaji ambao pia aliwaita ni kama vile yale ambayo alizungumzwa na washabiki na wadau wa mpira ni kama ametokea. Kwa upande wa Morocco vipi? Una kipi cha kumwambia sasa kwa maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya, sabu za hapa na pale na vitu vingine?
Unajua Morocco binafsi na mheshimu na namkubali, lakini ameanza kufanya makosa tangu kwenye uhitaji wa hiki kikosi. Unajua nini timu yoyote inawahitaji watu wenye experience kubwa ya haya mashindano. Tena sio experience tu, kwa sababu haya ni mashindano yetu muhimu zaidi ya sana. Alitakiwa awaite wale wachezaji wenye experience na hawa damchanga ambao wanakuja pale first 11 wanaanza akaanza kina Msuva, kina Samatta wakaanza, alafu kipindi cha pili dakika za mwishoni wakaingizwa sasa hii damchanga kuangalia wakubwa wao kitu gani wamekosea, wao wakafanya marekebisho. Hivyo basi huu sio muda tena wa kulaumiana, ila ombi langu kama kuna uwezekano basi hawa wachezaji ambao waliokuwa na experience kubwa wa haya mashindano waitwe, wajiunge na timu yetu, kwa sababu sio mbaya kwa mechi dhidi ya Ethiopia kutoa sare, na nadhani tumeona jana mpinzani wetu naye kafungwa. Kwa hiyo bado nafasi tunayo. Sasa ndo ule muda kwa kauli yake kubwa anasema wachezaji hawa hawana experience. Hivyo basi waitwe wachezaji wenye experience. Lakini mbali na hayo, Tanzania, mi binafsi naipenda Tanzania, lakini napenda mpira wa miguu kwa ujumla. Naipenda pia timu yangu ya Taifa Stars. Muda ufike, kuna bajeti inaandaliwa na serikali katika Wizara ya Michezo. Naomba taifa langu, naomba serikali yangu, kama kuna uwezekano iandaliwe bajeti maalum ya kuandaa kikosi maalum kitakachotengwa kwa ajili ya future ya timu ya taifa.
Unazungumzia kwa upande wa kukuza academy kwenye upande wa vijana sasa.
Ni kweli kabisa, kwa sababu nakupa mfano mmoja, ile timu yetu ya Serengeti Boys, yes.
Serengeti Boys.
Ile timu ilikuwa inafanya vizuri vibaya mno, na imani light kama kile kikosi kingitunzwa, wangepewa wale mahitaji yote, tungekuwa na bonge la timu ya taifa hadi sasa hivi, tusingekuwa tunahangaika hangaika, nani sijui hayupo, nani sijui hayupo. Watunzwe, bajeti iandaliwe, watunzwe wachezaji, wapewe huduma zote kuanzia ya football na huduma ya kupata elimu ya shule ya kawaida.
Bwana, kwa kumalizia, tulimwona Julio pamoja na Amri Kiemba wameongezwa kwenye benchi la ufundi pale kwenda kusaidiana na Morocco pamoja na Juma Mgunda. Uongezi wa hawa nazungumzia kwamba hawa watu wa football, maana ukizungumzia Kiemba ni mchambuzi, ni mchezaji wa zamani, Julio ni kocha, amefundisha timu nyingi, lakini pia ni mchezaji wa zamani. Itasaidia vipi Tanzania kuwa na mabadiliko sasa kwenye mechi ambayo inafuata dhidi ya Guinea?
Hayo ni maamuzi mazuri, lakini naheshimu hao wote walioitwa na imani Mgunda pale yupo. Kikosi chetu sasa hivi kwa kile kilichoenda kule, inahitajika mtu ambaye wa kuwaambia wale madogo, nyinyi tunaitetea bendera yetu ya Tanzania, tunatetea nchi yetu, wajitoe ipasavyo. Mgunda hiyo kazi anaiweza vilivyo kabisa. Wanatakiwa wapewe hamasa kubwa wale wachezaji, namna gani ya kujitoa kuipambania timu yetu.
Bwana, pamoja sana bwana.
Haina noma ndugu yangu.